Okay, habari za saizi mtazamaji wa 3D Online TV, na leo tupo na mwendelezo wa vipindi vyetu, na leo tunawaonyeshea mbolea bora zinazofaa kuweka kipindi ambapo nyanya zimeanza kuweka maua. Na leo tunawaonyeshea mbolea aina ya Nitrabor. Sisi tumepanda nyanya zetu za Mkombozi na zina miezi miwili sasa tokea tarehe ya kupanda mpaka kuatikiza leo shambani zimetimiza miezi miwili. Kama unavyojionea, zimeshaanza kuweka maua. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuweke mbolea itakayoboresha maua, lakini pia itakayosaidia mmea wetu kuweka maua mengi zaidi. Na mbolea ambayo sisi tumeichagua ni mbolea ya Nitrabor. Na hii ni mbolea ambayo inafanya mimea yetu maua yake yawe bora, lakini pia iweze kuwa imara mimea. Lakini kingine ni kwamba tumelima kipindi ambacho kina mvua nyingi, kipindi hiki cha masika ya mwezi wa 4. Kama mnavyojionea, mwaka huu tumepata bahati ya kuwa na mvua kubwa. Kwa hivyo matuta ambayo tumewekea miche yetu tumeamua kuweka matuta makubwa ili hata maji yanapokuwa mengi yaweze tu kutiririka pembezoni mwa matuta na badala yake matuta yasiweze kuathirika na mimea pia iweze kuendelea kuwa na afya nzuri. Kama mnavyojionea, mmea una afya nzuri kabisa. Hapa tumepiga dawa za ukungu, ambapo tumepiga dawa ya Othero, lakini pia tumepiga Master Kutu. Ni dawa ambazo zina viambata tofauti ambavyo vinaweza kufanya mmea wako usiathiriwe na magonjwa. Lakini pia tumepiga dawa za wadudu ambazo nazo tumechukua dawa aina mbili tofauti ili ziweze kuondoa kabisa wadudu ambao wanashambulia mazao yetu. Hivyo mpenzi mtazamaji wa 3D Online TV, angalia hatua hii ya awali mpaka mwisho. Lakini pia tunataka tuwaelekeze namna ya kuweka mbolea. Mara nyingi wakulima wanapata changamoto ya kuweka mbolea. Mbolea hizi za dukani haitakiwi uweke hapa shinani. Nilikutana na changamoto, kuna mmoja aliweka hapa shinani na badala yake miche ukawa umeungua. Unachotakiwa kuangalia, angalia majani ya mmea wako. Majani ya mmea wako ndipo miche, ndipo mizizi ilipofika au zaidi ya hapo. Ukiona jani, kwa mfano kama jani liko hapa, ina maana mzizi wa nyanya yangu imefika hadi hapa. Kwa hiyo wewe unatakiwa uweke mbolea mbali kidogo na shina, walau hata nchi 3 hadi nchi 4 kutokea shina. Hii itakuwezesha kuzuia mmea wako usiharibike. Lakini kama huwezi kukadiria, unaweza kuweka mkono wako, ukalaza mkono wako hivi, pale kinapoishia kidole chako kidogo ndipo unapotakiwa wewe kuweka mbolea yako. Kwa mfano kutoka kwenye mche huu hapa ndio panaishia kidole changu kidogo. Kwa hiyo hapa ndio nitakiwa mimi niweke mbolea yangu ambayo haitaweza kuathiri. Hakikisha unachimba shimo, unaweka mbolea. Baada ya kuweka mbolea unaifukia. Mpenzi mtazamaji, tunakusihi na kukuomba uendelee kuangalia YouTube yetu. Usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment katika YouTube channel yetu. Asante.